Jamani. Haya mwanangu, una nini?
Hata sijui mama.
Eh? Una nini?
Hata sijui mama.
Hujui kwa nini?
Ngoja mama nikwambie tu ukweli. Mama, mimi ni mjamzito.
Ina maana una mimba? Ya nani hiyo mimba?
Mama, mimi sijui kwa sababu na wanaume tu wengi.
Una wanaume wengi?
Ndio mama.
Sasa mwanangu, hao wanaume wengi uliokuwa nao hao, nenda kwa kila mmoja uambie mimi nina ujauzito. Atakaye kukubali ndio huyo huyo. Atakaye kukubali huo ujauzito ndio huyo huyo. Nafikiri naona ushanielewa. Ushanielewa?
Ndio mama.
Chomoka asubuhi kali, narudi night sana, bila hivyo home awali, kichwa kinahitaji upana. Niache kando kidogo, japo kwa mziki una maana, nisake mapeni ya miogo wale madogo na mama. Namkumbuka baba, mambo mengi aliyoyafanya, mpaka haya ambao na hanya wanansakama, najua wanachotaka midomo yao kwa chama. Mi ni kaka kakiraka, nifirisishwe wasama, mi ni mziba pengo wa baba aliaga dunia. Sina mke sina mtoto, lakini na familia yeah. Lakini na familia, adhabu ya jeshi waga joto haina adhabu ya jeshi. Unajua unanichanganya.
Hata salamu pia uitaki.
Vipi?
Safi mzima.
Sema kwema.
Sema.
Ndio unarudi muda huo au ulirudi ukatoka tena?
Nilirudi niliishi hapo.
Hamna shida, mimi nipo nafanya fanya mazoezi yangu hapa.
Naona.
Au ulikuwa unatamani kunisupport kidogo? Hapo jua nini? Ngoja nikufanyie ustaarabu mmoja. Subiri hapo kidogo. Hapa ningekupeleka kazi ya kupata kitu. Nadhani hapo ungepata taabu sana. Karibu.
Asante. Naendelea kuhusu kiti. Nilishapata hapo.
Karibu sana. Sema hapa mimi bora niendelee na mambo yangu.
Niendelee.
Tena kutokana nao umefika hapo. Utanisupport kidogo. Maana na kiporo hapa cha muda mwingi sana, kila siku nikiangalia hapa nashindwa kumalizia hii mistari.
Lakini Kim, Kim, unaweza kunisikiza kidogo? Kuna kitu nataka kuongea na wewe. Sijui utanipokea vipi. No.
Pokea? Sijakuelewa unavyosema kuhusu kupokea. Na kuongea kwenyewe unamaanisha kuongea hapa au sehemu nyingine tofauti na hapa?
Amna Kim, mimi ndani ya mwezi wote unajua sipo sawa kabisa.
Unajiona upo sawa?
Najua sipo sawa. Najisikia kizunguzungu. Na hata pia kwenye tarehe ya mwezi huu sijapita kabisa.
Unamaanisha nini?
Hujanielewa wapi? Mimi naona nina dalili kama za mjamzito.
Yaani unamaanisha una mimba?
Ndio Kim.
Sasa hiyo mimba itakuwa ya nani?
Kim, mimba itakuwa nani kama sio ya kwako? Ni mwanaume anaodate naye ni mmoja tu ambaye ni wewe. Kim, nilichokiongea mimi mbona kama umenidharau?
Hapana, sijadharau. Kama tu natafakari jambo lako. Kwa unasema kwamba una deti na mimi tu ndo naweza ndio ikawa sababu hiyo ya kusema kwamba huo ni ujauzito wangu. Ila mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu gani? Mimi nafahamu fika kwamba mtoto kwa mama hawezi kusingiziwa kwamba eti huyu ni mtoto wa mama au sio mtoto wake. Ila kwa baba, baba anaweza kapewa yoyote yule.
Unamaanisha nini?
Nimemaanisha tu hakuna mama wa uongo duniani, ila baba wa uongo yupo.
Kwa hiyo umelipokeaje?
Sasa mimi nimepokea vizuri.
Nashukuru, maana nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya upokeaji wako.
Sasa basi niache niendelee basi na ratiba yangu.
Sawa basi jiache. Naweza kaendelea.
Hiki kijiwe mshikaji wangu, watu wasipokula gandete kuna poa kama kapita shetani vile.
Kweli kabisa.
Watu mpaka wale vitu vyao kichwani utaona wanalendenda tu.
Kweli.
Kulendenda unajua mdogo wangu au unaongea tu.
Lakini wewe unanijua na wewe umeongea mwanangu.
Sema mdogo wangu maneno unakuwa unayarukia rukia yani. Kulendenda unajua maana yake?
Ah, sijui mwanangu, unajua wewe mwanangu.
Kulendenda maana yake kuongea sana, domo bwaku. Unajua hiyo kitu?
Unaona kama njaa mwanangu, yaani unakaa msosi tu hapo.
Ah, mimi ndo naitia njaa hapa, yani ilipo ni naita isogee maeneo yangu hapa. Ila ushaelewa lakini maana kulendenda.
Habari. Sijaelewa bado. Ah, sawa.
Tulia poa.
Unachukulia baridi wewe. Sawa.
Sema lini wanangu? Kuna kitu ngoja niwaelezee kabisa hapa tuelewane. Au niwaambie au niwape taarifa muhimu.
Ya. Umeona.
Shemeji yenu siku hizi je kapendeza. Shemeji yenu amependeza ni ile kapendeza kinoma noma.
Da. Da, kweli hata mimi namuona shemeji sasa yuko fresh yani. Yaani kanawili mbaya mwanangu. Ni safi.
Sasa sijakuelewa mjomba hapo, kupendeza yani unamaanisha nini na umependeza vipi? Mbona mimi umeniacha njia panda?
Sasa bora wewe umesema hujaelewa, huyu kashaelewa tayari. Yaani kaelewa kwamba kapendeza, yeye anajua kapendeza wewe shavu dodo.
Sasa unajua mtu akulendenda?
Mavazi yale videla videla vile anajua ndo kupendeza kwenyewe. Sema nini nikwambieni wanangu, shemeji yenu kapendeza ni kapendeza mazingira. Yaani ndani kwenye tumbo lile kuna mali yetu pale ndani.
Mtu ana kibendi bwana. Kabisa.
Sasa huyu anachukulia kupendeza labda ndo anaona hivyo. Kwa hiyo nikaona bora niwaelekeze ndugu zangu kwa sababu gani unajua?
Naweza nikawaficha nyinyi kutokana nyinyi ndo ndugu zangu.
Yeah.
Pengine kuna baba mdogo, baba mkubwa hapo. Hata siku anakufa mimi naweza kwamba nenda kwa babake mdogo pale, mtoto anapata njia ya kuishi.
Alafu pia usisahau kuwa mtoto anapozaliwa anakutana na baba wengi sana unajua. Huyu mwanao anaweza akaja anakutana na baba kibao, mimi mwenyewe kama baba yake, baba wengi wapo. Kwa usishangae ndugu yangu, best fresh.
Maana unasikia goli lingine kashinda Ronaldo, lingine Messi.
Sema sasa mjomba, wewe una hakika wa mzigo wa kwako?
Ah, uhakika. Uhakika upo. Uhakika upo kwa sababu uhakika unatoka kwake yeye mwenyewe. Kwa sababu yeye ndo mwenye mimba na yeye mwenyewe ndo anajua nani amempa ule ujauzito. Kwa hiyo hadi anakuja kunipointi mimi, mimi siwezi kumpinga, na kuna sababu rukuki tena nyingine. Kwa sababu mimi nishalala naye, nimeshaamka naye, nimeshakula naye, nimeshashare vitu vingi sana, hadi vitu vingine ambavyo nyinyi hamwezi kuona sisi tunashare saa ngapi. Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga na siwezi kumkataa, na ndio maana nimeona bora niwaambie nyinyi rafiki zangu, ndugu zangu, tunaishi wote kwenye huu mtaa.
Kabisa.
Lakini kweli mwanangu, baba hakosi mtoto.
Alafu tukiwa masela sana ujue, baadaye ukiwa msela alafu una mtoto ile inakuwa inanoga ujue.
Amini.
Sio unakuwa msela alafu baadaye unaonekana msela mavi.
Baadaye unakuja kuonekana baharia.
Baharia huyu unaambiwa hajataka hata mtoto, mali kakosa, watoto kakosa, unaonekana baharia uchwala.
Ah, kwa sasa hivi mwanangu wewe utakijacho au sio?
Bwana.
Oya. Hayo majina sasa.
Ndio.
Hayo itaneni huko. Kutana na hao wenzako mnaitana hivyo, itaneni huko. Baba Kijacho maana yake ndio.
Basi.
Mnamuelewa mtoto. Mimi natoa taarifa zingine, yeye ananiambia kwa hiyo sasa hivi wewe baba Kijacho.
Kwanza niingie kitu changu.
Shemeji. Unajua shemeji tumekuita hapa. Hivi kwanza samani. We shemeji kwa Kisanga eh? Na mzigo wake au sio?
Ndio.
Shemeji.
Abe.
Wewe shemeji kwa Kimu
Ndio yeye.
na huo mzigo Kimu.
Wa kwake.
Sasa mbona tuchanganye? Kim Kisanga.
Hii mimba hata mwenyewe sielewi. Maana hapa nilipo mwenyewe na beti tu. Asubuhi nilikuwa na Kisanga. Usiku nimelala kwa Kimu. Kwa hapa nilipo sielewi.
Shemeji hatari wewe.
Wewe ana beti. Yaani hiyo mimba ingekuwa ndio redio, anazaliwa redio hapo wangegawana. Speaker speaker, budi baki nalo wewe.
Shemeji, wewe umeona redio tu. Hata binadamu hajakamilika. Akifanya na kisigino, kafanya na Kimu. Akifanya na mashavu na Kisanga.
Kisanga na mashavu. Sawa. Sawa.
Kuna lingine?
Hamna lingine.
Naona hilo ndo mlonitia hapa.
Hiyo mimba ya Kisanga.
Hiyo mimba ya Kimu.
Mtajua nyinyi hapa mjini ni kubeti tu.
Sawa.
Acha niyo maji.
Sawa kachote.
Tuondoke shoga yangu. Beba hiyo. Sio kujiendekeza.
Mimi nabeba hapo. Kubwa.
Ah, swana.
Oh.
Vipi?
Safi.
Ana kama kawaida.
Kama kawaida sijui wewe.
Kwa mguu wa nyumbani?
Ni kwa kuja kwako.
Sasa mimi niko natoka.
Na mimi kwa kuja kwako sasa inakuwaje?
Sijui hapa tunafanyaje maana mimi nilikuwa naingia hapa kupiga kazi kati hapo. Sina hata hela.
Nilikuwa nakuja kwako nilikuwa na shida na wewe.
Ni mazungumzo marefu sana au tunaweza tukaongea hata hapa kwa sababu tunaweza tukaongea baadaye kwa vipi? Au?
Kwa maana najua sitokupata. Kama inawezekana tuongee tu hata sasa hivi.
Poa. Nielekeze, maana mimi hapa nipo hai hai kweli.
Iko hivi.
Je, unazidi kuniweka nje ya muda mshikaji wangu. Hebu niambie basi. Nielekeze basi.
Nikikwambia hata sijui utalipokea vipi hilo swala.
Sasa unavyoniuliza swali hilo mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu sijajua bado unachotaka kukiongea wewe ni kitu gani. Niambie nijue.
Na mimi na wiki yote najua sipo sawa.
Sawa, uko sawa vipi?
Naona kichwa kinaniuma kizunguzungu na hata kwenye mzunguko wangu safari sijapita.
Hiyo ni kwa kawaida, sometimes unachelewa, lakini labda inaweza kama malaria. Au unasemaje? Twende na nani pharmacy basi.
Haya sawa. Ila wananiambia ni dalili ya kuwa mjamzito.
Mjamzito. Sawa. Mjamzito. Sasa inaweza ikawa ya nani hiyo kitu unaona?
Ya nani? Sasa itakuwa nani kama sio yako kwa mpenzi wangu?
Sawa, kama ya kwangu mimi nitailea. Sina kipingamizi kwa hiyo. Kama ya kwangu mimi nitailea.
Sawa.
Kwa hiyo kwa hilo tu.
Nilikuwa na hilo tu, sina hata lingine.
Naomba niende basi nikafanye mazingira.
Aya sawa.
Tusomana mida.
Aya. Wananiambia ni dalili ya kuwa mjamzito.
Yaani unajua nini mwanangu?
Yeah.
Kwa siku ya leo. Yaani hamna siku ambayo nimejaliwa baraka au nimejaliwa furaha kama siku ya leo. Amini. Unaona? Siku ile mshikaji kaja hapa katamba, tena ati nasema siku ile. Jana tu, si jana alikuja hapa nani Kim.
Jana.
Katamba sana. Oh, sijui nimemjaza mtu, sijui nimemshibisha mtu. Eh?
Jana anasema demu wake.
Unaona? Dakika za mwisho mwenyewe jana hiyo hiyo rafiki yangu katika pita pita zangu singakutana na mchumba wangu.
Eh.
Nikakutana na mchumba wangu bwana. Akanambia bana baby, mimi sasa hivi sijielewelewi, sijui jisikia sikia ovyo, sijui. Nikamuuliza muuliza viswali vya kumtega tega anifungulie bwana, ujielewi vipi? Ah, mchumba kafunguka bwana, nimejaa. Sasa hivi nina mimba yako.
Ah.
Ah!
Ameni.
Nikasema da, so poa.
Amini unyama.
Oya. Sasa mwanangu mwenyewe angekuwepo yule jamaa yule Kimu hapa leo.
Eh. Mm.
Angesoma inamba ningemtambia kuliko hapo tamba yeye jana. Oh, sijui hivi na hivi sasa mimi ningemtambia. Unamlisha mtu dono unasema umetamba. Mimi nimemlisha mtoli nyama yule ndio maana kashiba, wewe unasema nini wewe?
Wewe shemeji wewe.
Wewe shemeji yenu.
Hivi samani. Shemeji si Swami au?
Sasa kumbe atakuwa nani? Ndio huyo huyo Swami.
Ah.
Wewe unamjua shemeji yako gani?
Swami.
Swami.
Ah. Ah, kweli mwanangu. Mnatambiana kweli.
Kawaida hapo
Mnatambiana.
Kwa Swami shemeji yetu.
Huyo rafiki yangu, ina maana mimi nitamjaza mimba dadangu au?
Shemeji yetu yani. Wewe unataka nini?
Wanangu hawa.
Sema nini? Mshatambiana.
Sio poa.
Sema wako Swami. Yaani pale mshatambiana, yeye katamba usiku, umetamba asubuhi.
Unajua sijakuelewa bado hapo, unaniambia tumetambiana vipi yani?
Yaani iko hivi. Unasikia mwanangu? Iko hivi. Yaani Ronaldo anashinda goli, Messi naye anashinda goli. Alafu uwanja huu
Uwanja mmoja.
Mmoja.
mmoja. Oya, sio poa, gonge hii hapa kwanza.
Sasa ndo mfunguke sasa nini hapo?
Funge nini? Wewe haujaelewa?
Wewe mkubwa. Wewe si mkubwa mwanangu.
Shangu chane mwanangu. Huyo Swami.
Unayesema wewe umempa kibendi, kakupa kibendi, kakusoza, kakuletea uhusiano na ujauzito wako. Na huyo Kimu ndio huyo huyo kaambiwa ujauzito wake. Kwa ina maana hapo mshachezewa chere. Kwa hiyo yule mmoja ndio kawachanganya nyinyi wawili. Kwa hiyo mshatambiana tayari hapo. Wewe na jamaa yako Kimu. Kwa hiyo haina haja sana kumtambia tena mwenzio.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba yani alipokuwa anatamba siku zote hapa alikuwa anatamba kwa ajili ya Swami, si ndio?
Yeah.